Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 4b hadi wa 6, wa 8 hadi wa 9. Musa aliinuka asubuhi na mapema, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru. Akazichukua hizo mbao mbili za mawe mikononi mwake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko. Akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako, Bwana, nakuomba, Bwana, uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu. Ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yesu alimwambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Neno la Bwana. Siku ya leo tunaadhimisha Dominika ya Utatu Mtakatifu. Leo kwa hiyo tunasherekea sherehe ya Utatu Mtakatifu. Na ningependa kutafakari nanyi fumbo hili la Utatu Mtakatifu tunaloliadhimisha siku ya leo. Wapendwa, fumbo hili la Utatu Mtakatifu ni mojawapo ya mafumbo na nguzo ya imani yetu sisi wa Kristo na hasa wa Katoliki. Fumbo hili tunaloadhimisha siku ya leo ni fumbo ambalo tunalitaja mara kwa mara katika maisha yetu. Kila tunapoanza sala ya aina yoyote, tunaanza kwa kutaja fumbo hili kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hata tulipobatizwa na kuingizwa katika kanisa, tuliingizwa kwa fumbo hili, padre akitubatiza akisema fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na hata mwisho wa maisha ya kila mmoja kwenye kaburi uchorwa maneno ya fumbo hili, yaani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ili kutafakari fumbo hili, ningependa nitafakari nanyi somo la kwanza ambalo tumelisikia na Injili ya Dominika ya leo au Injili ya sherehe ya leo. Mtakatifu Anastasius, askofu wa Alexandria, akizungumzia juu ya fumbo hili anasema, fumbo hili ni mojawapo ya mafundisho ya imani yetu ya Kanisa Katoliki ambayo yalifunuliwa kwetu na Mungu mwenyewe katika maandiko matakatifu. Yalihubiriwa na mitume na yamelindwa na mapokeo ya mababa wa kanisa letu. Na kanisa letu limejengwa katika msingi wa imani hii. Anaongezea akisema, katika Utatu Mtakatifu tunakiri Mungu mmoja, nafsi tatu, yaani nafsi ya Mungu Baba, nafsi ya Mungu Mwana na nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu. Wapendwa wa Kristo na wote mnaotusikiliza, nafsi tatu za Mungu zimefunuliwa katika historia ya wokovu wetu. Tukianzia na nafsi ya Mungu Baba, tumesikia katika somo la kwanza lililotoka katika kitabu cha Kutoka. Hapa nafsi ya Mungu Baba inajifunua kama Mungu mwenye huruma, mwenye kusamehe, ambaye atunzi hasira kwa wale wote wanaomkosea au kwa wale wote wanaomuasi. Na tumesikia jinsi alivyowasamehe wana wa Israeli licha ya kwamba walimuasi, wakatengeneza ndama yao, wakasahau yale makubwa aliyowatendea wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani Misri. Tumesikia akiongea nao kwa lugha ya bashasha kwa kupitia mtumishi wake au nabii Musa, na pia ameandamana nao. Ukisoma katika maandiko matakatifu naona ameandamana nao katika historia nzima ya uokovu, akimtafuta mwanadamu huyu ambaye alikuwa asikii sauti yake. Na kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Mwanzo, tunaona Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, yaani nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba. Na haya tunayasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 27. Wapendwa katika Kristo, nafsi ya pili ya Mungu Mwana nayo imejifunua katika historia ya wokovu, na tumesikia katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye nafsi ya pili akimwambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama tunavyofahamu kutokana na maandiko matakatifu, Kristo alizaliwa, akakua katika kimo, akatangaza Injili na alikufa ili atukomboe katika dhambi ya milele. Kama tulivyoshuhudia Dominika iliyopita na katika kipindi chote cha Pasaka, tuliadhimisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni Mungu Roho Mtakatifu. Dominika iliyopita tumeadhimisha sherehe ya Pentekoste ambapo tulikumbushwa Roho Mtakatifu kuwashukia mitume. Na katika dhima nzima ya Dominika hiyo tulikumbushwa kwamba Roho Mtakatifu ndiye mtoaji wa mapaji mbalimbali katika kanisa, ambaye analiongoza na kulisimamia kanisa, ambaye anaondoa uoga wa aina yoyote na anatia nguvu ya kutangaza Injili na kushuhudia imani yetu. Na haya tunayasoma kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 25 mpaka aya ya 26. Wapendwa katika Bwana, tunakiri katika imani yetu kuwa Nafsi tatu za Mungu zinaunganika kwa upendo na kuwa Mungu mmoja. Na hii sio kama watu wanaopita mitaani na kusema. Wengine wanayasema hayo kwa sababu ya kukosa imani na wakati mwingine kutoamini, na hawajui tunaloliamini. Wanajaribu kuweka tafsiri ya Utatu Mtakatifu katika mahesabu ambayo sio kweli. Wanasema Mungu nafsi moja ukijumulisha na Mungu nafsi nyingine na kujumulisha Mungu nafsi ya tatu unapata Mungu wa tatu. Ndugu zangu, imani yetu haituambii hivyo. Imani yetu inatuambia kwamba nafsi tatu za Mungu ndizo zinazounda Mungu mmoja. Kwa hiyo sisi tunawaambia hiyo sio ukweli. Imani yetu inatuambia nafsi tatu ndizo zinazounda Mungu mmoja, hasa kwa kupitia upendo na ushirikiano. Na hili ndilo fundisho la msingi la imani yetu. Nafsi tatu za Mungu zinaunganishwa kwa upendo na zinafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa lugha ya Kigiriki fumbo hili linaitwa perichoresis, yaani ushirikiano na upendo wa nafsi tatu za Mungu katika utendaji. Na haya yote Bwana wetu Yesu Kristo ameyaeleza katika Injili ya Mtakatifu Yohane. Anasema Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili hiyo, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Hayo tunayasoma kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 5 aya ya 17. Na anaendelea katika sehemu nyingine ya Injili akituambia, yeye atakayekuja huyo Roho wa kweli atawaongoza. Yote atakayoyasikia atayanena. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu. Kwa maneno hayo tunapata ushirikiano wa nafsi tatu za Mungu. Na hayo yanatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 13 mpaka ya 15. Wapendwa katika Kristo, tunaposherekea Dominika hii ya Utatu Mtakatifu, tukumbuke kuwa ili, kama tulivyokwisha sema, ni fundisho la imani yetu. Na mwisho, nafsi ya Roho Mtakatifu, tuwe tayari kujifunza kutoka kwenye nafsi hii. Yeye ndiye mgawaji wa vipaji. Tuwe tayari kutumia vipaji hivi kwa manufaa ya jumuiya zetu. Kwa hiyo katika Dominika hii ya Utatu Mtakatifu tuombe kwa ufupi kuwa na imani katika Utatu Mtakatifu, na tuombe kujifunza kutoka kwa Utatu Mtakatifu fadhila kuu ya mapendo, na mwisho tuwe tayari kujifunza kwa kila nafsi kama tulivyoeleza. Mpendwa mtazamaji wa television ya taifa, mimi niliyekuletea kipindi hiki ninaitwa Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa nchini Tanzania.